Yes, bana 3210 all the way kutoka Tegeta, Dar es Salaam, ikiwa ni siku ya Alhamisi ya Agosti 21 mwaka 2025. Karibu sana mtazamaji wa NIYAKO TV kwenye Sport Chat ya NIYAKO TV, ambapo hapa huwa tunakutana kila siku za juma kuweza kujadiliana ama kujadili yale masuala mazima ya kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia kama na mara ya kwanza kujiunga na sisi, ni kombe na nikusihi usiache kubonyeza neno la subscribe katika channel yetu ya YouTube, lakini pia tufollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la NIYAKO TV, and of course mimi naitwa Official Mutra Msanuaji. Kule Instagram pia napatikana kwa jina moja la Official Mutra Msanuaji. Leo studio tupo na mchambuzi wa zamu Master Iriki, tunataka kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo. Kubwa zaidi Tanzania, macho yote ni siku ya kesho, kwa sababu ni mechi nyingine ya hatua ya robo fainali ya hatua ya mkondo wa kwanza. Tanzania Taifa Stars tukiwa ama tunasema tuna sababu ya kuweza kutembea na kupiga kifua mbele na kutembea kwa kutamba, kwa sababu tumeuanza vizuri katika michuano hii ya CHAN ambayo inafanyika mwaka 2025, lakini ni ya mwaka 2024 tukiwa ni wenyeji ama tuna host, ilikuwa tukihost muunganiko wa nchi tatu kwa maana Tanzania, Kenya na Uganda. And of course katika kundi letu tumemaliza mechi zote tatu bila kufungwa na kutoka mechi moja sare kwa maana ya 0-0, na tunaongoza tukiwa na alama 10 mfululizo katika kundi letu B tukiwa tunaongoza kwa uzuri kabisa. Bwana Eriki, mambo vipi?
Naam. Da, mambo safi, Mungu mwema, sijui wewe.
Mimi niko vizuri.
Ndio.
Karibu sana bwana.
Asante sana, tumerudi tena nyumbani.
And of course bana, jambo kubwa taifa ni kesho. Taifa Stars tunasema michuano hii ya CHAN kwa mwaka huu pengine ndio bahati yetu kuonesha thamani ya kwa nini sisi ni nchi ya Tanzania. Tunaweza tukasema hivyo.
Hili linabaki.
Hii inabaki.
Hili linabaki kesho saa 2 kamili usiku. Wananchi wote wazawa ambao sio wazawa,
Yeah.
twende tukaisupport Taifa Stars kwa sababu ni nafasi yetu sasa, na tumeonyesha nia kwenye mechi tatu, kwenye mechi nne tumeshinda tatu, tumedraw moja.
Yeah. Of course. Sawa. Yeah.
Hiyo ni determination kubwa sana. So kesho ambaye anaweza kwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa afanye hivyo, afike pale on spot tu ili aweze kuishangilia timu ya Taifa Stars, kwa maana mchezaji wa 12 ni shabiki, na tukiwepo tukijaa kwa wingi pale tutawapa hamasa kubwa sana wachezaji na benchi zima la ufundi, nikimaanisha makocha wote kwa ujumla. Kwa hiyo naendelea kusisitiza hili linabaki.
Hii inabaki. And of course pia Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars.
Amen.
Kwa sababu pia kesho hakuna sababu ya kubaki nyumbani, kwa sababu tiketi pia zimeweza kununuliwa na Wakenya, kwa sababu Wakenya wanatamani sana Tanzania. Lakini pia hamasa pia imefanyika leo baina ya wasemaji kutoka klabu ya Simba Sports Club na Young Africans. Hapa anazungumzia ni kama Kuro na Doto, wamekuwa na aina yake ya uhamasishaji, kwa maana Ahmed Ally na Ally Kamwe akisema kwamba wao wanunue tiketi lakini sisi tutaingia tu uwanjani. Kwa hiyo kesho, mtazamaji ama Mtanzania, hauna sababu ya kubaki nyumbani, kwa sababu mageti yatafunguliwa mapema, lakini pia tiketi kwa maana zimeshaweza kununuliwa na upande wa mzunguko kwa maana ni free kabisa, watu wanakwenda kupata nafasi ya kuingia. Baadaye nikitaka tutazame mchezo wa kesho, moja kati ya mchezo ambao umekuwa ukitazama kwa aina yake, kwa ukubwa wake, baina ya timu zote mbili, Tanzania na Morocco. Tukianzia katika mchezo wa kesho, pengine Morocco ama tuseme mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ndio.
Tukianzia hapo.
Honestly speaking, mchezo wa kesho ni mchezo mgumu. Ni mchezo mgumu kwa maana Morocco anahitaji hiyo nafasi na Taifa Stars tunahitaji hiyo nafasi.
Of course.
Sasa advantage ambayo sisi tunaipata ya kwanza ni home ground, lakini pili ni mashabiki ambao wamekuwa wakisupport timu kwenye hii michuano ya CHAN tournaments kuanzia game ya kwanza mpaka game ya nne ambayo zimetufanya hiyo imetufanya tuweze kuongoza ligi kwa point, kuongoza hiyo michuano kwa point 10. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu kwa sababu Morocco hawana kitu cha kupoteza, lakini Taifa Stars pia hawana kitu cha kupoteza. Kwa kumaanisha nini? Kwamba wamekuwa wakipewa sapoti kubwa sana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Yeah, of course.
Kwenye goli la mama amekuwa akisapoti sana, lakini pia ukiachana na Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu Mheshimiwa Palamagamba Kabudi amekuwa akitoa sapoti pia, direct support 100%.
Mm. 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 Yeah. Mm. Mm. Mm.
Naibu Waziri Mheshimiwa Mwana FA amekuwa akitoa sapoti pia, lakini pia hata msemaji mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya amekuwa pia na yeye akitoa sapoti.
Mm. Mm. Gerson Msigwa. Mm.
Hii inamaanisha nini?
Of course. Mm.
Hii inawapa deni wachezaji ambao wataenda kucheza ama wamechaguliwa kucheza mechi ya kesho.
Mm.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sana mechi ya kesho sio ya kukosa.
Okay. Mm.
Kama utashindwa kufika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi kaa kwenye screen yako then fuatilia hiyo mechi kwa asilimia kubwa.
Mm. Mm.
Support inaweza usitoe support direct kwenda uwanja wa Taifa, lakini kitendo tu cha kuangalia mechi na baadaye kuchambua ama kutoa comment mechi ilikuwa vipi, ilikuwaje, hiyo ni support kubwa sana, kwa sababu uwanja wa Benjamin unachukua watu takriban 60,000 na ukiangalia takwimu za sensa tuko watu takriban milioni 60.
Yeah. Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hatuwezi wote kwenda kujaa Benjamin Mkapa.
Milioni 60.
Wengi wametamani ama wengi wanatamani kufika Benjamin Mkapa kuisupport timu yao, lakini kwa asilimia kubwa haiwezekani kwa sababu ya idadi ya mashabiki ambao uwanja unaingiza.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kwa sisi ambao tutapata bahati ya kwenda, tunaweza tukaisupport kwa asilimia kubwa timu yetu ya Taifa Stars, lakini kwa sisi ambao pia tutabaki tutashindwa kwenda, tuisupport kwa kukaa majumbani ama kwenda vibanda umiza kuisupport kwa kuangalia hiyo mechi na kuishangilia kwa kuipa hype kwa asilimia kubwa sana.
Mm. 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 Yes, and of course Watanzania tuwe wazalendo kwa sababu kesho ni jambo la taifa, lakini pia ni jambo ambalo Tanzania lazima isonge katika hatua inayofuata, kwa sababu mpaka tulipofika hapa hatua robo fainali haikuwa rahisi, lakini pia inabidi katika hatua inayofuata wote tuweze kuisupport ama inabidi tuwasupport wachezaji wa Taifa Stars. Tuwazame, tuingie katika sekta ya kiufundi zaidi sasa. Pengine mchezo wa kesho tutegemea unakwenda kuamuliwa sehemu gani katika mchezo wa kesho? Kwa sababu tunategemea watu wengi huwa wanasema labda pengine ni sehemu ya viungo, huwa wanasemaga ni sehemu nyeti zaidi. Lakini pia wengine wanasema ni safu ya ulinzi, lakini pia na wengine wanasema ni safu ya washambuliaji. Wengine pia wanatamani pia kuona kujua zaidi katika upande wa goalkeeping. Katika mechi ambazo zote tumeshinda mechi tatu na tumetoka draw mechi moja, mechi ya mwisho.
Ndio.
Pengine sasa mchezo wa kesho unakwenda kuamuliwa sehemu gani?
Mchezo wa kesho unaenda kuamuliwa sehemu mbili, sehemu ya backline na viungo.
Mm. Mm. Na viungo.
Nikimaanisha nini? Ukiangalia
Mm.
sehemu ya backline ama defense side wamekuwa wakifanya rekodi kubwa sana.
Mm. Okay.
Tukianza kwa Yakub Suleiman, amekuwa ni goalkeeper ambaye ameweka rekodi kwenye hii michuano, amekuwa akipata clean sheet 3 kwenye mechi 4.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Amekuwa kwenye runs amekuwa na asilimia kubwa sana, saves amekuwa na 100%, amekuwa na anticipation asilimia almost 70.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaona kwenye defense line na kuanzia goalkeeping mpaka back line zote wamekuwa wakifanya jambo kubwa.
Mm. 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 Mm.
Lakini kitu kingine usisahau, Faisal Salum Feitoto, nikimaanisha eneo la kiungo, alishawahi kupata man of the match, means kwamba anaenda kutuonyesha, tunategemea tuone competition kubwa sana, kwa sababu wachezaji wote wanahitaji new record, especially kwenye national team, wanahitaji kwenda kufanya makubwa sana na kuitangaza Tanzania, Afrika na hata duniani kwamba Tanzania wana uwezo wa kuhost, lakini pia wakipewa nafasi ya kuhost wanaweza kufanya a huge step na kuleta competition na kuleta utamu wa tournament ambayo wanakuwa wamepewa nafasi ya kuhost.
Mm. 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 Of course. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwenye challenge kubwa tutegemee pale kati na defense side kuona stiff competition, nikimaanisha Mudathir Yahya, Faisal Salum, Yusuf Kagoma, na ukizingatia mitandaoni na wanachama na mashabiki wa timu ya taifa wamekuwa wakizungumza sana, wakimhamasisha sana Yusuf Kagoma asiogope kwenda kukata umeme, yani afanye ile kazi yake chafu, kwa sababu pale tunaenda kulitetea taifa.
Mm. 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 Kagoma. Asiogope. Eh.
Kwa hiyo unaona ni namna gani viungo wamekuwa wameandaliwa kisaikolojia kwenda kufanya kazi ambayo wananchi ama mashabiki na wanachama wa timu ya Taifa Stars tumewapa wachezaji, tumewekeza kwao.
Mm. Of course. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Pengine sehemu nyingine tutazamie, pengine mwalimu kocha Suleiman Hemed kwa maana ya Hemedi Morocco, mchezo wa kesho sasa tuseme tunategemea ni mchezo wa kiufundi, lakini pia ni wa kimbinu zaidi. Pengine formation ya kesho sasa, of course tumekuwa tukizoea formation mbalimbali, lakini katika mchezo wa kesho sasa tukianzia kwa mtazamo wako wewe kama wewe, pengine mapendekezo mchezo wa kesho, pengine kocha Suleiman Hemed Morocco pengine akikwenda kuanza na formation aina gani? Of course formation zipo nyingi, tukianzia kwa maana pengine tukianzia ni safu ya mabeki kwa maana kati pia na ushambuliaji.
Mimi kwa kesho natamani sana Coach Hemed Morocco aanze na 451.
451.
451 kwa maana nini? Ajaze viungo sana pale kati, kwa sababu Morocco licha ya kwamba ni michuano ya ndani, lakini still huwezi kuwabeza kwamba hawana experienced player. Tazama wameshika nafasi ya pili kwenye kundi lao, lakini wamekuwa wana takwimu nzuri sana ya hizo hatua ambazo wamepitia. Regardless kwamba walifungwa na Kenya goli 1, lakini huwezi still ukawaandamine kwa level hiyo kwamba lazima umpe heshima yake Morocco.
Yeah, of course.
Unaambiwa usijisifu una mbio, msifu anayekukimbiza, kwa sababu yule anayekukimbiza ndo anakuhamasisha wewe kuweza kukimbia zaidi ili asiweze kukudhuru. Sasa kwa upande wangu mimi natamani sana kesho coach Head Morocco aweze kuanza na formation ya 451. Kwa maana gani? Tumeona upande wa beki ya kushoto na beki ya kulia wamekuwa wakitupa matokeo makubwa, si ndio? Kwa hiyo ina maana wana uwezo wa kudefend na wana uwezo wa kushambulia pia. Means kwamba wakati sisi Morocco na attack, backline zinaweza kutusaidia kwenye kudefend, lakini kwenye kushambulia tumeona Mohamed Hussein Zimbwe Junior alishafunga goli, lakini pia hata Shomari Kapombe amefanya hivyo pia. Kwa hiyo 451 ni formation ambayo inaweza ikaivunja safu ya ulinzi ya Morocco, kwa sababu tunaona kwamba advantage gani ambayo tunaipata kwenye 451. Akikaa pale Mzize juu, Mzize amekuwa ni mchezaji ambaye anapumza, ana energy, anaweza kuja kusaidia kushuka chini, kuja kukaba na kuanzisha mashambulizi. Amekuwa akifanya hivyo mechi zaidi ya 2-3, ina maana ni kitu ambacho kiko ndani yake. Kwa hiyo speaking of formation 451, Coach Morocco aende akaanze nao, lakini advantage nyingine pia ambayo Coach Morocco anaipata ama Taifa Stars tunaipata, ukiangalia benchi lake lina makocha ambao wanaufahamu mpira.
Yes.
Tukimzungumzia Juma Ramadhani Mgunda, alishawahi kucheza mpira na alishawahi kuwa striker, means kwamba ana mbinu na skills za how to strike ama namna gani ya kufunga.
Mgunda.
Maana yake nini? Coach Juma Ramadhani Mgunda amekuwa ni kocha mzuri ambaye ana uwezo wa kuongea na wachezaji. Hivyo inaweza ikasaidia, ataweza kukaa chini, advantage ambayo Mzize ataipata, anaenda kupewa madini na kocha ambaye alishacheza mpira tena kwenye nafasi ambayo Mzize anacheza. Lakini pia ukiangalia Coach Julio naye alishawahi cheza mpira. Amekuwa beki, means kwamba defense side inapata advantage kubwa sana ya kupata madini kutoka kwa coach, na regardless ama advantage kubwa zaidi ni kwamba hawa ni wazawa, wanafahamu ni namna gani waweze kuongea na wachezaji wetu, na wamekuwa wakikutana nao kwenye vilabu tofauti tofauti na wanajua attitude zao ziko vipi. Kwa hiyo ni namna gani wataweza kuongea na wachezaji na kuisaidia kuipush timu ya Taifa Stars kuweza kupata matokeo mazuri kwa mchezo wa kesho. Wanafahamu vyema na ni makocha ama ni benchi ambalo wana experience kubwa sana. Kwa hiyo kwa game ya kesho, formation ambayo coach Morocco ningependa aweze kuingia nayo ni 451 kwa advantage hizo ambazo nimeweka, lakini advantage kubwa pia kwenye benchi la ufundi tuna makocha ambao wana skills, lakini pia walishawahi kucheza mpira miaka hiyo enzi zao. Yeah.
Kwa pengine mchezo wa kesho tegemea ni mchezo wa tuseme ni wa pressure zaidi ama ni utakuwa ni mchezo aina gani? Of course sababu unakuwa ni kila mtu huwa unajua kwenye mechi kila mtu anatamani aongoze alafu pengine mwingine ashikilie bomba.
Mchezo wa kesho ni mchezo ambao naona Morocco atakuja kwa mfumo wa kudefend zaidi. Kudefend kwa mantiki gani? Kudefend na kumsoma Mpinzani wake anakuja na mfumo upi ama na style ipi.
Okay.
Kwa maana gani? Kwamba tayari Taifa Stars wamesha kuwa pressurized, which means sio kwamba ni negative pressure, ni positive pressure ya mashabiki na uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano.
Yeah.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sana Morocco sitegemee kwamba ataanza kuattack, ina maana ataanza kudefend ili aweze kumsoma Taifa Stars kwamba anakuja na mbinu gani. Either Morocco anaweza akaja kwa mfumo wa counter attack kama
Okay.
vile ambavyo mechi zilizopita Kenya, I mean Uganda amekuwa alivyofanya dhidi ya South Africa kwamba amekuwa akidefend, lakini akipata counter anatuma mipira nyuma ya backlines na kuvunja backlines na kuweza kupata matokeo kwa design hiyo.
Okay.
Kwa hiyo kwa kesho naiona kabisa Morocco itakuja kwa mfumo wa kudefend ili kuweza kumsoma Taifa Stars, na akipata nafasi ya kuvunja backlines basi atafanya hivyo kwa counter attacks na kuweza kutushambulia.
Kwa haraka haraka pengine mwishoni, pengine mchezo huu unakwenda utakuwa ni mchezo kwa ukichungulia kwa haraka haraka
Ndio.
utakuwa ni ngapi ngapi kwa haraka haraka?
Kwa kesho naona goli 2-1.
Goli 2-1.
Goli 2-1 kwa mantiki ipi? Half time half time itakuwa 1-1. Means mpaka tunaenda half time itakuwa 1-1. Lakini tunaporudi dakika za 70, 80 humo naona goli la pili ambalo litatupeleka nusu fainali, na vibe kubwa sana kesho nategemea kuliona. Yani na expectation positive sana.
Okay.
Naiona Taifa Stars, naona Tanzania inaenda nusu fainali CHAN Tournament 2025.
Yeah, wachezaji wa kuchungwa zaidi kwa upande wa Morocco, kwa upande wa Taifa Stars.
Hawa wachezaji wa kuchungwa kwa upande obviously kwa upande wa Taifa Stars wachezaji wapo wengi wa kuchungwa kwa sababu tumekuwa na wachezaji ambao wanaweza wakakupa matokeo. Yani hatuna wachezaji tegemezi. Kwa mfano ukiangalia magoli yetu ambayo tumefunga kwenye hii tournament ni wachezaji ambao wanatoka kwenye position tofauti tofauti.
Okay.
Ukizingatia, ukiangalia goli ambalo alifunga Shomari Kapombe ni goli ambalo limetoka kwenye nafasi ya winga, anamaanisha Idi Nado aliweza kuchopu mpira, Shomari Kapombe akaweza kuanticipate na kuweza kufunga. Lakini ukichunguza zaidi lile goli ambalo assist ilisababishwa na Idi Nado, goli lilianza kupikwa na Mzize.
Mzize, yeah.
Clement Mzize alimpa pasi Idi Nado, Clement Mzize akajiposition kutegemea kwamba atarudishiwa, lakini kwa skills za Idi Nado akaweza kuchop. Lakini ukiangalia hata ukitazama pia kwa upande wa goli la Mohamed Hussein Zimbwe, imekuwa hivyo hivyo. Ukiangalia magoli yanapikwa na viungo na mawinga, lakini mabeki wanafunga, lakini pia hata Mzize pia mastriker wanafunga. Kwa hiyo wachezaji wa kuchungwa kwa upande wa Taifa Stars tuseme ni wote kwa sababu wote wana determination moja ya kuweka rekodi mpya kwenye CHAN na kwenye career yao ya mpira kwamba kizazi hichi walishafika mpaka fainali na kuchukua kombe, kwa sababu ni rekodi nzuri na ni rekodi ambayo itawaongezea thamani kwenye career yao ya mpira.
Ni wote. Okay. Okay. Okay.
Lakini kwa upande wa Morocco ni wachezaji wote pia wachungwe, kwa sababu wachezaji sasa hivi kwa michuano ya ndani wa timu zote wanataka kuwaaminisha kocha kwamba mimi naweza kufanya kitu fulani, uniweke kwenye first 11 ya squad yako, iwe michuano ya ndani ama iwe michuano ya nje, uniweke kwenye first 11.
Yes. Okay.
Kwa hiyo kwa mechi ya kesho nategemea wachezaji wote wa timu ya Morocco na timu ya Taifa Stars ni wachezaji wa kuchungwa. And niseme kitu kimoja ama nishauri kitu kimoja. Kesho Taifa Stars wawe ni wachezaji wa kuwa na quick reaction, kwamba wawe ni wachezaji wa kwanza kufanya maamuzi ya haraka, wasisubiri wawe ni watu wa pili kufanya action, hapana.
Wala maamuzi ya haraka.
Aerial balls waruke wawe wa kwanza, mipira chini wawe wa kwanza, wa react faster, kwa sababu Kwa Morocco amekuwa ni wachezaji wazuri sana kwenye mipira ambayo imekufa, nikimaanisha nini? Mipira ya kona, mipira ya fouls. Wamekuwa ni wachezaji wazuri sana wa kutumia hiyo mipira. Kwa hiyo tukiwa wa kwanza kureact inaweza ikasaidia sana kuvunja mipango mizima ya timu ya Morocco, na sina shaka hilo kwa sababu tuna experienced players. Ukiangalia Mohamed Hussein ametoka kucheza fainali ya shirikisho, ukimwangalia Ibrahim Bacca, ukiangalia Mudathir Yahya, ukimwangalia Iddi Nado, ukimwangalia Yusuf Kagoma, ukimwangalia goalkeeper Yakub Suleiman, wote hawa ni experienced player, na wengine ambao sijawataja ni experienced player ambao tayari wamekuwa kimentality.
Yes.
Sasa ukiweka experience ambayo wanayo wachezaji, ukiweka experience ambayo wanayo benchi la ufundi, ukaweka na determination ambayo tunayo sisi mashabiki wanachama wa timu ya taifa, ukaweka na support ambayo inatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mashabiki na wanachama wote wa timu ya taifa, tunapata means kwamba tunaenda na kitu kimoja, tunakuwa na kitu kimoja.
Okay.
Wanakwambia ukitaka kukimbia sana basi kimbia peke yako, lakini ukitaka kukimbia umbali mrefu basi kimbia na mtu, ama kimbia, usikimbie peke yako.
Okay.
Hii maana yake nini? Ukitaka kufika malengo makubwa basi inabidi muunite as one na kwenda na lengo moja, ili linaweza kuwasaidia kufikia lengo. Kwa kumalizia tu niseme kwamba kidole kimoja hakivunji chawa.
Yes.
Hivyo kesho wananchi, viongozi, mashabiki na kila mmoja ambaye ni Mtanzania na hata ambaye sio Mtanzania, saa 2 kamili nchi itatulia na kutazama mechi ya kesho. Naamini hili linabaki na tunaenda tunaenda nusu finali, tunaenda kuweka rekodi mpya na hata finali na kulibeba. Hili linabaki.
Yes, bwana huyu ni mchambuzi Eriki na ameweza kutupitisha kidogo kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa hatua robo fainali, mchezo ambao unakwenda kuukatanisha kwa maana ya kuweza kuwakaribisha pia wa Morocco ambao wanakuja tena hapa nyumbani Tanzania kwa mara nyingine tena. Ni mchezo wa hatua robo fainali ya michuano hii ya CHAN mwaka 2024. Mechi ni saa 2 kamili usiku pale Benjamin William Mkapa. Mashabiki pia inabidi kesho mtokeze kwa wingi, kwa sababu hakuna sababu ya kubaki nyumbani, kwa sababu pia tiketi zimeweza kununuliwa kwa wingi zaidi. Kwa hivyo mageti yatakuwa wazi mapema, hivyo free entry ama kuingia kutakuwa ni bure. Kwa hiyo hakuna haja ya kubaki nyumbani. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Pia Mungu ibariki pengine kama ikipendeza tufike nusu fainali na hata kufika fainali, hata kama tukikosa kombe basi iwe tumeingia tumeweka rekodi Tanzania kufika fainali za michuano ya CHAN mwaka 2024. Hii ni Niyako TV, tufollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja ni Niyako TV, lakini pia mimi naitwa Official Mutra Msemaji, ni follow pia kule Instagram kwa jina moja la Official Mutra Msemaji.